Tia jiwe. Ni yupi kwenu aliye baba mwanaye akiomba samaki atampatia nyoka? Ni yupi kwenu aliye baba mwanaye akiomba mkate atampatia jiwe? Ni yupi kwenu aliye baba mwanaye akiomba samaki atampatia nyoka? Ninyi basi.
Hebu inua mikono sema, Roho Mtakatifu, naomba unifungue. Nahitaji kuwa huru leo. Shuka na moto wako saa hii mahali hapa, moto, moto wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja nena kwa lugha sasa.
Fire, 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 fire.
Mwachie, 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 mwachie saa hii, mwachie saa hii kwa jina la Yesu. Kila mmoja nena kwa lugha, kila mmoja omba katika lugha ya rohoni. Yes, yes, yes. Power Jesus, power, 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 power. Nimesema achilia maisha ya binti huyu, wachilia maisha yake sahihi, kila popote ambapo ulipokamata ufahamu wake, wachilia ufahamu wake sahihi kwa jina la Yesu.
Haleluya. Majina yangu naitwa Mchungaji Sarafina Shirima. Tuko hapa bichi, tumekuja kutimiza ile sheria ya ubatizo. Tunamshukuru Mungu. Mimi kama nilivyojitambulisha kwa majina kutoka huduma ya The Grace of God ambako inapatikana pale Bunjubi sokoni. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali hapa tumekuja kuwabatiza watoto na hao watoto watakwenda kutoa ushuhuda ambao Mungu amewatendea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Namkaribisha mtumishi Apostle Henry aweze kuendelea kutoa hizo shuhuda. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wetu wa Yehova Media. Kwa majina naitwa Apostle Henry Shirima ama mzee wa matamko kwa jina la kazi. Mimi natokea katika huduma ya The Grace of God, ni mwangalizi mkuu wa huduma ya The Grace of God International duniani kote. Tuko hapa mahali hapa kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika ubatizo wa maji mengi ambao umefanyika. Mtazamaji wetu wa Yehova Media, nataka nikusalimu kwa jina la Bwana, jina la Bwana Yesu, jina lipitalo majina yote. Kwa majina naitwa Apostle Henry Shirima, mwangalizi mkuu wa huduma ya The Grace of God International Ministry, iko Bunjubi sokoni, nyuma ya kituo cha Petro Africa, viwanja vya Tiger. Siku ya leo tarehe 20 tulikuwa na ubatizo wa maji mengi wa kubatiza watu mbalimbali waumini wetu. Tumeweza kumuona Mungu ambavyo ameweza kuwasaidia watu, akawafungua watu katika eneo. Unajua siku zote watu wengi hawaelewi maana ubatizo. Ubatizo ni kufa na Yesu na kufufuka kwa Yesu. Neno kuingia kwenye maji kuna tofauti ya kwenda kuoga na kuogelea, na kuna tofauti ya kwenda kutoa mikosi baharini. Lakini ubatizo unaweka agano imara na Yesu Kristo kwa kila mwanadamu yeyote anahitaji haki baada ya kumwamini Yesu na kufanyika mwanafunzi. Sisi kama mitume tumepewa agizo tukawafanye mataifa kwa wanafunzi, tukawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na leo kuna shuhuda mmoja ambaye ni kijana wetu anaitwa Warren, amebatizwa, anaweza akazungumza kile kilichojiri baada ya ubatizo wa maji mengi. Karibu Warren.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu Siku ya leo nimebatizwa, kwa jina ninaitwa Awali Mfengi, nimebatizwa, nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa ushuhuda natakaotoa baada tu kubatizwa, na mshukuru Mungu, ninajisikia nimekuwa mpya kabisa, sababu mara ya kwanza kabla sijabatizwa kabisa nilikuwa kama ni ndani yangu kulikuwa na mzigo, yani sikujua mzigo wa nini, lakini baada ya kubatizwa napenda kumshukuru Mungu, yani ninahisi yani huo mzigo ndani ya mwili wangu au ndani ya moyo wangu umetoka. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hilo.
Naye ameweza kupata ubatizo siku ya leo na Mungu ameweza kumsaidia. Ni binti ambaye ni kijana bichi kabisa, ameweza kuona jinsi ambavyo Mungu anaweza akafungua watu na anaweza kueleza vijana kwa nini tunatakiwa tumwamini Yesu Kristo, lakini pamoja na kubatizwa kwa ubatizo wa maji mengi. Karibu Grace.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Grace Ismaeli, nimeokoka na mpenda Yesu. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo nimebatizwa. Nimekuwa mpya tena. Kabla sijabatizwa nilikuwa nikiambiwa kubatizwa nilikuwa nahisi kama nabebeshwa mzigo, ukiacha mizigo ambayo nilikuwa nayo. Lakini nilivyofundishwa mafundisho ya kubatizwa jana, nikaambiwa kubatizwa ni kufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Nikawa na tamaa kwamba ifike hii siku nibatizwe, kwa sababu nilikuwa na mizigo, nilikuwa na maroho ya uchungu, nilikuwa na vifungo, nimefungwa kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu, siku ya leo imefika, nimebatizwa, nimekufa na nimefufuka na Kristo tena. Roho za uchungu zimeisha, vifungo vimeisha, nimekuwa mpya tena. Namshukuru Mungu na nashukuru kwa kuwa anaenda kunitumia kwa watu wengine wa mataifa ambao hawajaokoka, anaenda kuniinua kwa viwango vya juu na anaenda kufanyika baraka kwenye maisha ya wengine.
Kuna vijana wanaokuangalia sasa hivi Grace, ambao wanazungumza kwamba kwa nini kunahitajika nini kuokoka, kwa sababu kuna wengine wanafikiri kwamba mpaka mtu azeeke sana, watende dhambi sana ili aokoke. Wewe umuhimu kwako ulivyookoka, kwa nini wewe ukaona umuhimu wa kuokoka, uliona nini?
Maisha ya kidunia hayafai kwa sababu unajiona uko sawa lakini hauko sawa. Kuna vifungo, mtu ataona mimi niko sawa niko, lakini kuna vifungo ambavyo mtu unatumikia. Kuna mizigo ambayo unabeba kuliko ukiwa ndani ya Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo unakuwa unaishi kwenye raha, unastareheshwa, unapewa vyote. Yaani mimi napenda, kuna neno napenda kutumia kuambiaga watu. Ukiacha vyote ukamtafuta Yesu, Yesu atakustarehesha na atakupa vyote. Yaani atakupa vyote zaidi ya vile ulivyotegemea utavipata. Yaani kwa hiyo nawashauri tu wenzangu, kwa Yesu kuna raha.
Kwa hiyo mwingine pia ambaye amebatizwa siku ya leo anaitwa Mary, na leo huduma yetu ya The Grace of God tumebatiza vijana watupu, manake vijana wana nguvu ya kumtumikia Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba vijana wanao uwezo wa kumshinda shetani, na vijana hao wameamua kwa sasa hivi, wamemaanisha kabisa ya kwamba wanataka kuachana na shetani na kumvunja shetani kabisa. Karibu Mary.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Vincenzo, nimeokoka napenda Yesu. Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa sijabatizwa. Wiki hii kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa nimepata mafundisho kuhusu ubatizo, ubatizo wa maji mengi yamenijenga. Nikaamua leo nibatizwe. Na maisha yangu ya nyuma kuna vitu nilikuwa kuna uzito ambao nilikuwa nausikia mwilini, ila nilipobatizwa tu ule uzito ukaondoka. Ina maana yani shida nilizokuja nazo nimeziacha huku, sasa hivi namshukuru Mungu niko vizuri.
Asante sana. Na kuna mwingine anaitwa Caroline Franki, naye anaweza kashuhudia kile ambacho Mungu amemfanyia siku ya leo kupitia ubatizo wa maji mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana sababu kuanzia nimebatizwa najisikia niko huru. Kabla ya hapo huko nyuma nilikuwa ni mtu ambaye nimeokoka lakini sina roho ya Mungu kabisa. Na nilikuwa na kipaji naweza nikaimba mbele za watu lakini simfili yule roho ya Mungu. Lakini kuanzia leo asubuhi mtumishi alipokuwa pamoja nasi alipokuwa akituombea, nilikuwa najisikia kabisa nanena kwa lugha, nasikia kabisa roho ya Mungu yuko ndani yangu. Na mpaka sasa hivi nimebatizwa najisikia huru. Nilikuwa nina mawazo, nilikuwa sipo sawa kwa sababu ya mambo yangu ya chuo, mimi ni mwanafunzi, lakini sasa hivi kila kitu najisikia niko vizuri kabisa.
Mpenzi mtazamaji wetu, ni kwamba ubatizo ni haki ya kila Mkristo na kila mwamini. Yesu Kristo pia naye alibatizwa, Wakati Yohana alipotaka kumzuia asibatizwe, Yesu akasema lazima tutimize haki zote. Na baada ya Yesu kubatizwa katika ubatizo wa maji mengi kwenye mto Yordan, Biblia inasema kwamba Mungu, mbingu zikamfungukia. Mbingu zilizofunguka akaweza kuona Roho Mtakatifu akishuka. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo vijana ambavyo wamebatizwa leo, namna ambavyo Mungu amewafungukia na Roho Mtakatifu akawajaza. Tunaye mwingine ambaye naye ataeleza kile ambacho Mungu amemtendea kupitia ubatizo wa maji mengi.
Ruth Evans, nampenda Yesu, nimebatizwa na nilikuwa na moyo wangu ulikuwa mgumu sana. Sasa hivi nimebatizwa, nimeachia moyo wangu ule ule na ninafurahi sana nimebatizwa.
Jina naitwa Neema. Kabla sijabatizwa nilikuwa ni muoga, nilikuwa naogopa na hofu, lakini baada ya kubatizwa sasa hivi sio muoga, najinalilia wenyewe. Na pia nilikuwa sijui kuomba, siwezi kuomba, nikiomba ile naogopa, lakini sasa hivi naweza kuomba. Namshukuru Mungu na washauri wenzangu nao wabatizwe waokoke.
Watazamaji wetu, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Tunataka tukualike na tukukaribishe mahali huduma yetu ya The Grace of God International Ministry iliko. Huduma hii inaiko kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya watu ambao hawajampokea Yesu Kristo, lakini kwa wale hata ambao wamempokea Yesu Kristo na hata kabisa ambao kabisa hawajaweza kumpa Yesu Kristo maisha. Huduma ya The Grace of God ni huduma ambayo inafanya counseling pamoja na deliverance. Siku zetu za ibada, siku ya Jumapili kama siku ya kesho tarehe 21, ibada yetu inaanza kuanzia saa 3 kamili za asubuhi na inafungwa saa 7 kamili za mchana. Na siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne kunakuwa na mafundisho pamoja na maombi na maombezi. Kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, muda ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Na mahali ambako kanisa liko Bunju Mwisho sokoni Mnadani, karibu na kituo cha Petro Africa. Nyuma ya Petro Africa kuna kiwanja kinachoitwa Tiger. Ndani ya hicho kiwanja ndio kanisa letu ambalo la Grace of God liko. Na ninaweza nikakutajia namba zetu kwa ushauri zaidi na maombezi zaidi. Namba yangu ni ile 0716 09 33 43, 0716 09 33 43. Na Mungu wangu akubariki sana. Tuungane nasi tena kwa wakati mwingine katika vipindi vyetu vizuri sana. Mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa kipindi hichi, kipindi kingine. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.